Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, ndoa ya kisiasa kati ya ODM na UDA inaendelea kudidimia kadri wanavyoendelea kupambana ili kuokoa hii broad based government, ndio mambo yanazidi kuharibika. Wabunge kutoka kule Luo Nyanza wanaendelea kutetea zile ngome strongholds za Baba Raila Amolo Odinga, zile strongholds za ODM. Huko hawataki mchezo, na kama kuna kitu ambacho kitakuja kuwakosanisha viongozi wa Luo Nyanza na William Samoei Ruto ni kuhusiana na ili swala la zoni, kwani ni yepi ambayo watazamaji wangu yanazidi kuibuka ndani ya ODM. Niko hapa mtazamaji wangu ili niendelee kukufahamisha kwa kiundani, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya broad based government. ODM imeanza kujitokeza waziwazi ya kwamba sasa haiwezi kufanya kazi na William Samoei Ruto, hawawezi kufanya coalition kwa sababu kuna mahali ambapo wameanza kupishana, na mahali ambapo wameanza kupishana ni UDA kutaka kuingilia siasa za Luo Nyanza, ni UDA kutaka kuingia kwenye strongholds za Baba Raila Amolo Odinga. Sio heti watazamaji wangu, broad based government haiwezi ikafanya kazi, lakini itafanya kazi endapo mambo ya zoning yatabaki kama vile ambavyo yalivyo. Na kama kuna viongozi ambao wako na uchungu watazamaji wangu, ni viongozi kutoka kule HOMABAY County wakiongozwa na Gladys Wanga, Peter Kaluma pamoja na Junet Mohamed. Hao ni viongozi watazamaji wangu ambao hawakubaliani kabisa na mambo ya kuondolewa kwa zoni. Hawataki mambo ya UDA, hawataki nafasi zao zichukuliwe na viongozi wengine kutoka nje. Wanataka walinde ground, strongholds zao zibaki kuwa strongholds zao. Sio heti watazamaji wangu UDA imekataliwa kule Luo Nyanza, hapana. Lakini kuna zile strongholds ambazo zinajulikana ni za ODM, strongholds kama vile HOMABAY, kama vile kule upande wa Siaya, Kisumu. Hayo ni maeneo ambayo ni strongholds za Baba Raila Amolo Odinga ama chama cha ODM. Lakini je, mahali imefikia sasa hivi ni nani ambaye yuko tayari ili kusimama na kusema ya kwamba sisi hatuko tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto mpaka tufanyie 1 2 3? Bado wako ndani ya broad based government. Sio eti wamevunja uhusiano wao na UDA ama na serikali ya Kenya Kwanza. Bado wanaendelea kunufaika. Unaona bado mawaziri wa ODM wako pale ndani, lakini vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi, ukiona imefikia mahali mpaka Oburu Odinga yeye mwenyewe anasema ya kwamba kuanzia sasa hivi hakuna mambo ya kusupport UDA, hakuna mambo ya kusema two term, hakuna mambo ya kupigia debe UDA ama serikali ya Kenya Kwanza. Ujue watazamaji wangu, mambo yameanza kubadilika kule ndani ya ODM. Hata wao wamekuja kuona kweli hapa tunaendelea kupotea na ni sisi mwisho wa siku tutakuja kupoteza. Siku ya leo viongozi kutoka kule HOMABAY County wakiongozwa na Wanga Kaluma pamoja na Junet Mohamed wamejitokeza tena katika ziara za kisiasa za ODM za Linda Ground. Hii Linda Ground watazamaji wangu imekuja kudidimia kabisa, hata haipo. Timu ambayo inatambulikana sasa hivi ni timu ya Linda Mwananchi, kwa sababu ni timu ambayo inajali maslahi ya wananchi, inawatetea wananchi na kusimama na wao. Sasa siku ya leo viongozi wa Linda Ground wako na yepi ya kumwambia William Samoei Ruto? Nataka nikupatie fursa uweze kujisikizia mwenyewe ndio uweze kujua mwelekeo wa broad based government na ODM kufikia sasa hivi imefanya maamuzi gani ya kuendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto kupitia kwa coalition ambayo tunapozungumza sasa hivi imeweza kusitishwa. Hakuna mazungumzo ambayo yatakuwa yanafanywa kati ya UDA na ODM ili kufanya coalition kabla ya mwaka wa 2027. Kabla sija kuwekea hii video kutoka kule HOMABAY County, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sisi kama ODM nataka kusema hapa HOMABAY, Kendu Bay, mchana peupe saa 9. Sisi tuko katika serikali ya broad based. Hatuwezi kutoka kwa hiyo serikali. Lakini kama kuna shida tutazungumza. Hiyo ndio demokrasia, si namna hiyo? Baba alituacha katika serikali ya sisi tuko na waziri wa fedha, tuko na mawaziri wengine. Sisi sio wajinga.
Ambayo tunaenda kufuata mtu kama Orengo kwa maandamano. Watu wetu wamekufa kama ODM ya kutosha. Wangapi wanataka watu wakufe neno kwa mkono? Lakini serikali ijayo hii ni ile ambayo tumefanya kienyeji baada ya watu nchi kwenda kwa njia mbaya. Lakini serikali inayokuja 2027 tutakaa chini na tutaunda serikali ambaye ODM na UDA watakuwa wamelingana. Umeelewana hiyo? Sisi kama ODM tunajua pale tumetoka na tunajua pale tunaenda. Kuna wengine sasa hivi wanatufanyia mkono namna hii, ati kujeni muungane na sisi. Wakati walikuwa na serikali yao, wakati walikuwa na serikali yao, hata chama ya ODM hawakupatia hata waziri ya choo ya kuchunga choo peke yake hawakupatia. Na leo wanatuambia mkuje tuungane pamoja. Waacha waungane na wakina Orengo wafanye maandamano. Juzi jana nimesikia ati Orengo anasema ati yeye sasa ni party leader. Party leader chama gani? Party leader chama gani? Kumbe saa ingine ulevi ni kitu mbaya sana. Ulevi ni kitu mbaya sana. Chama ya ODM party leader wake ni Dr. Oburu na chairman wake ni Gladys Nyasuna. Hakuna viongozi kiongozi. Unajua.
Ambavyo umeweza kusikiza, huo ndio msimamo wa viongozi kutoka kule HOMABAY County, ambako huko ni ngome za kisiasa, ni strongholds za ODM. Huko hawataki mchezo, watazamaji wangu. Unaona bado wanaendelea kuzungumzia mambo ya zoning. Yaani wanataka kula pande yote mbili. Wako ndani ya broad based government, lakini hawataki hii broad based government ikiongozwa na William Samoei Ruto ifike kule maeneo ya HOMABAY County. Sijui sasa shida ni HOMABAY County ama ni ngome za Baba Raila Amolo Odinga ama ngome za ODM, zile strongholds zake ndio wanajaribu kulinda ama wanalinda nafasi zao pale HOMABAY County. Na ni nini ambacho wanakiogopa, watazamaji wangu? Kama wanajua wanaweza kuchaguliwa na chama cha ODM, mbona wako na wasiwasi wakati UDA ama vyama vingine vya kisiasa vinaingia pale ground? Hapo jana chama cha Safina cha Jimmy Wanjigi kilikuwa kule maeneo ya Siaya County na kilikaribishwa vizuri, hatukuweza kuona kikikataliwa. Na kwa hivyo ni kidemokrasia vyama vingine viweze kuruhusiwa viingie pale ground, lakini ODM ni kama haifurahishwi na uhusiano wake na ODM kwa sababu na uhusiano wake na UDA, kwa sababu wanajua UDA ikikuja pale itawadhibiti, itawazidi nguvu na nafasi zote zitaenda. At the end of the day hiyo ODM itabaki bila chochote, na hata kama itapata nafasi za wabunge watakuwa ni wachache ukilinganisha na wabunge ambao waliwapata pale mwaka wa 2022. Kwa hivyo watazamaji wangu, hali inazidi kuwa ya wasiwasi hapa ndani ya ODM, huku wakiendelea kung'ang'ania kulinda zile strongholds za ODM, wakiendelea kulinda chama cha ODM ili kuhakikisha kwamba ili jina angalau linazidi kuwa la ODM, kwa sababu endapo mambo yatafanyika kulingana na vile ambavyo viongozi wa UDA wameanza kusema, mambo ya zoning ikiondolewa, ujue kwamba nayo ODM itakuwa imemalizika. Wewe mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kuhusiana na hili swala la zoning kule Luo Nyanza ambako wanasema kwamba hawataki vyama vingine vya kisiasa. Unaona zoning inastahili kuruhusiwa, vyama vingine vipeleke candidates huko wakang'ang'ania nafasi za kisiasa, ama zoning inastahili kuwa kila mahali hapa nchini Kenya? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.